Wazuri, angalau tuwafanye watoto wa baada ya miaka 4, 5, 10 watokee hao wanaofanana masahaba. Kama sisi tumeshindwa, lakini angalia sisi tunavyozidi kuharibu watoto wetu kwa vitu ambavyo vinaacha makafiri mbele ya umma wapige makofi kwamba hawa hakuna watu wanaotusaidia kazi ya kuharibu umma kama Waislamu wenyewe. Chochote kile wanachotuletea, he wallah, hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid. Isitokee mtindo ila watoto wetu tayari kila nyumba wameufuatisha mtindo huo. Isitokee sijui fashion isipokuwa watoto wanalizana kushonewa mshono wa aina hii. Yani tumekuwa sisi ni mkia wa mnyama anaitwa kafiri. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ona wewe ambaye una nyumba, fikiria ndugu zako sasa hivi katika nchi ya Falastini, Mwenyezi Mungu arudishe katika mikono ya Uislamu, sema amin. Katika wakati wewe unalala nyumbani, nyumba yenye starehe zote unazozitaka, mme, mke, air condition, kila chakula wakati unaotaka unakula kila kitu, lakini kuna ndugu zako katika wakati wewe uko hivyo, godoro lao ni mchanga na blanketi lao ni mbingu. Godoro lao ni mchanga, walala katika rasif, katika mchanga, na blanketi lao ni mbingu, mbingu. Hajui sasa hivi atakula nini. Huenda akafunga saum siku mbili mfululizo bila daku, lakini wewe unakula, unakuja, umekaa katika nyumba yako. Kumbuka hawa ambao wanakosa neema hizi ambazo ulizonazo wewe. Angalia yule ambaye kila siku analala katika nyumba, leo ukalala sijui hotelini, leo kesho msikitini, sijui siku ya pili kwa rafiki yake, sijui mara sijui huku mara kule mara huku. Insanun mushattat, aliyebabaishwa na maisha, hana huku hana huku, hana mbele wala nyuma. Lakini wewe unajua sasa hivi ukitoka hapo unakwenda wapi? Neema au sio neema, ndugu yangu Muislamu? Neema kubwa kabisa umeikosa wengi katika ardhi hii hii unayoishi wewe. Kwa nini sasa ndugu zangu Waislamu nafanya ihtimamu ya nyumba? Na kwa nini tuzitengeneze nyumba zetu? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amesema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, sema naam, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na ahali wenu moto wa Jahannam. Anayeleta huyu mafilamu machafu machafu katika nyumba yake, hivi huyu mtu amewakinga watu wake na moto wa Jahannam au anawaterezesha katika moto wa Jahannam? Utamkuta yeye daiman wa abada anavyoonekana mbele za watu, mtu wa tasbihi, mtu wa hivi, mtu saa zote Qur'ani, mashallah, wallah, alhamdulillah. Lakini njoo uone vifaranga vyake, watoto wake. Mmoja ukimwona mwanamke hujui ni mwanaume, mwanaume, mwanamke, sijui nani, mpaka kusemeshe. Sababu kuna wengine sema ni mwanamke, mwanaume, mwanamke, mwanaume, ngoja aje anisemeshe. Salamu alaykum, mwanaume. Hadi ya kusemesha shekhe, kwa sababu siku hizi paka lipstick na vijana leo, ndugu zangu Waislamu, semeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanachonga nyusi wanashindana katika yale yanayoingiza motoni. Na kila Mwenyezi Mungu atuhini pamoja nao, ndugu zangu Waislamu, semeni amin. Na kila mtu unapomiliki nyumba, kama ni mme au ni mke, mama au baba, basi masulia ni juu yako tayari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, inna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, sailun kullu ra'in amma staraa, atamuuliza kila mchunga kwa wale aliyowachunga, watoto wako waliokuwa nyumbani, atakuuliza kuhusu mmoja mmoja, ahafidha dhalika am dayahu, aliwahifadhi au aliwapoteza. Wewe mwenyewe ujifanyie, jione mwenyewe. Sasa hivi unapoteza ahali wako. Ewe mama, unakaa masaa na masaa mbele ya TV, kama tile madhambi siku hizi limekuwa, unakaa mbele yao masaa kwa masaa na unalia machozi kwa sababu ekta amekufa mbele ya banati zako na watoto wako. Basi wewe unapoteza, na utaulizwa na Allah, uliwapoteza au uliwahifadhia dini yao na ukahifadhi na moto wa Jahannam. Hatta Yasalu rajulu an ahli baiti, na hata mwanaume ataulizwa kuhusu watu wa nyumba yake. Kwa hiyo tutaulizwa ndugu zangu Waislamu, kuna masala au swali mahsusi linahusu watoto wako, mmoja baada ya mwingine, ulimpoteza au ulimuongoza? Ni pahala pa kuhifadhi nafsi, ndugu zangu Waislamu. Nyumba ni neema. Ndio maana nimekaa siku moja na mtoto mjanja sana, tumekaa hivi, tumekaa kimya, akasema shekhe, unajua sisi tuko nje. Sema vipi? Sema tuko nje, unaona tuko ndani. Sema ikiwa si hamna tu umeukuta minne hii, basi sisi tuko nje. Ana maana gani? Ana maana kumbe tumehifadhiwa, sina kibaya chochote kilichokuwa nje. Kwa nini? Kwa hizi kuta hizi ambazo zimetuzunguka. Kwa ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kila mmoja kati yetu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema tuba, mti peponi ataupata nani? Au amefanikiwa, amefaulu, liman malaka lisan, atakayeumiliki ulimi wake. Ulimi usiseme ukitakacho, bali useme unachokitaka wewe, kilichokuwa cha halali. Atakayemiliki akaudhibiti ulimi wake, huyo atapata mti peponi, tuba. Wawasiahu baitu, na nyumba yake ikamtosha, hakuwa kharaya, mtu wa kutoka toka bila dharura. Yani yeye, kuna watu wengine utafikiri wallahi wanakalia miba, ame nani ameshatunga mshwari, ameingia tu kaishatunga mshwari, ameingia kaishatunga mshwari la. Hali kuna wengine wajua wanaitwa hivi, wanaitwa mishwari ndio jina shekhe limekuwa anaitwa mishwari kwa sababu mishwari zilizoisha, nenda huku, yani hakai kabisa nyumbani, anaacha neema ya Mtume. Anasema amefaulu yule atakaomiliki, atakaodhibiti ulimi wake na ikamtosha nyumba yake, wabaka ala khati'ati, na akalilia madhambi yake. Ni pahala pa kujificha wakati wa fitna. Waislam sema naam, tunaishi katika enza fitna au sio fitna? Sasa hivi fitna nyingi, hautoki na udhu ile ushaharibu udhu wako na msikitini, lazima utawadhi tena kwa fitna zilivyoja mtaani shekhe. Illa man rahima rabbuk. Anasema sallallahu alayhi wasallam, salamatu rajul fi lfitna wa inda alfitna au min alfitna an yalzama baituh. Usalama wa mtu katika wakati wa fitna afanye nini? Ajilazimishe kukaa nyumbani. Kwa tunasema sisi sasa hivi kuna fitna nyingi sana za kutupoteza na kutupotezea dini yetu, kutuharibia ibada, kutuharibia nini. Sasa ili ujikinge na fitna hizi, Mtume anakufundisha ukae wapi? Kaa katika neema ya nyumba. Ni jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu kuelewa. Usiseme siku fulani kwamba mimi bana nahisi boring kwa nyumbani. Kaa nyumbani, waqarna fi buyutikunna. Qur'an inasema kaeni wanawake katika manyumba yenu, jikinge na balaa zilizojaa sasa hivi katika umma au katika nini, katika jamii. Nyumba ndugu zangu Waislamu ni sehemu kuu ambayo itatolea watoto wema au wabaya. Kwa nyumba ya watu wa mkono kwa mkono hadi peponi, watoto wao watakiwa wao watoto wa aina gani? Hali watu wanaosikia mawaidha wawe nafsi nafsi, au cha muhimu baada ya kusikia mawaidha ni kuyafikisha kwa watoto wao na kupanda hizi mbegu za imani katika nyoyo za watoto wao, akili za watoto wao, ili watoto hawa kesho au baada ya muda sio mrefu wawe kama nani? Kama kina mama au zaidi au kama masahaba. Tupate watu watakaonusuru umma. Tallahi, sio watu wa masinema ndio watakaonusuru umma, eh? Kwa taarifa, sio watu wa muziki watakaonusuru umma, sio watu wa break dance ndio watakaonusuru umma na kizairwa, sio hao. Wallahi sio hao ndugu zangu Waislamu. Na anayekubalia watoto wake kuwa kila Alhamis na wanamlilia mama, kuna filamu mpya mama, nataka kuona 007, ni watoto rafiki zangu wote wamekwenda kuona filamu hiyo, kidogo kampa kiriali cha kuingia sinema. Huyu mama amempoteza au amemwongoza? Na filamu zote nasema zinakwenda kutuharibia watoto wetu au wake zetu au waume zetu, wanarudi huko na mapembe wengine. Nini? Ameona yule actor anampiga pembe mke wake kwa hiyo anataka kupractice. Ndio maana anasema jamaa siku moja ametoka kuona filamu. Sasa yule batal yule Yule actor, yule hero, amemleta mke wake katika balakoni hivi, siku katika siku ya mbala.